Usilie,
Nakuwa kama sijamzaa mimi, kama sio mama yake.
mshtakie Mungu.
Mtoto nimemzaa mwenyewe, ananinyanyasa, ananitukana, ananizalilisha.
Dada,
Naumia mdogo wangu, moyo unaniuma.
najua kuwa unaumia. Sikiliza dadangu, najua jinsi gani unaumia, najua. Futa machozi, mshtakie Mungu.
Nashindwa kuvumilia
Naomba nisikilize dadangu, mimi mwenyewe pia nina uchungu, naumia ninavyokuona wewe unalia, naumia. Angalia tunavyoteseka hivi, sio kwamba tunapenda, lakini amekukana. Hata ukilia, hapana, utaumiza moyo wako, kwa sababu mtoto uliyemzaa, uliyembeba tumboni kwako miezi 9, leo amekukana. Unapotoa chozi lako unazidi kumuumiza yule amelogwa.
tena mbele za watu,
Amini hiki ninachokwambia dada.
mbele za watu. Mimi kweli ananizalilisha,
Futa machozi, mshtakie Mungu.
nashindwa kuvumilia,
Mtoto uliyemzaa tumboni kwako miezi 9 uliyembeba, leo anakuja kukutukana. Kwa hiyo mshtakie Mungu. Mungu ndo anayejua kila kitu. Yule sio kosa lake, amelogwa. Nyamaza dadangu, piga moyo konde dada.
nashindwa kujikaza, nashindwa mdogo wangu.
Mimi mwenyewe naumia, naumia sana, lakini tutafanyaje? Dada, vumilia basi, jikaze.
Huyu asizikwe mpaka mbalamwezi itakaposema, maana mlango wa geti la tatu bado haujafunguliwa.
Tumzike.
Kamanya.
Tumzike.
Kamanya.
Tumzike.
Kamanya.
Tumzike.
Kamanya.
Tumzike.
Hili ni jambo la kushangaza sana sana sana, na tusipolishangaa wanaotuzunguka watatushangaa sisi. Hivyo basi inatupasa ili swala tulihangaikie.
Huyu mama nimezoea kumuona huku, sasa yuko wapi? Na hata mara ya kwanza si nimuonea hapa, sijui yuko wapi.
Kitu gani kimekuleta wewe mwana wa Adamu?
Samahani mama, najua kwamba nilikutukana, nilikujibu jeuri, lakini naomba uchukulie ni sehemu ya makosa yangu. Naomba nichukue nafasi hii kukuomba msamaha, naomba unisamehe. Lakini kuna kitu kingine kimenifanya nikufuate. Naomba kuuliza swali.
Uliza.
Kiukweli mamangu, kuna jambo nimejaribu sana kulifikiria, lakini majibu siyapati, kwa sababu nahisi ni uelewa wangu uliokuwepo mdogo. Siku ya kwanza nilivyoamka nikaamkia nipo kwenye mtaro, lakini pamoja na kuamka kwenye mtaro ilikuwa nikiongea na watu wananisikia, lakini hata nikiwasalimia watu pia wananiitikia. Lakini nilivyorudi tu nyumbani namkuta mtu anayefanana na mimi. Tangia hapo mama, nikawa nikizungumza na watu hawanisikii, nikijaribu kufanya chochote kuhusu mahusiano ya mimi na mwanadamu mwenzangu siyaoni. Sasa nahitaji kujua mama, kwa nini hali inanitokea mimi? Kwa nini mimi niko hivi? Na siku ile nimezungumza na wewe unaniambia kwamba ulikuwa sio wewe kule, unasema ni nafsi yako ya utotoni. Sasa mbona nazidi kuchanganyikiwa? Hii kitu imekaeje mamangu? Naomba unisaidie.
Kosa la kwanza ulilolifanya ni kurudi nyumbani kwako. Ufunguo wa geti ya tatu ulikuwa kwenye geti yenu. Hapo ndipo ulipogawanisha nafsi na mwili ukiwa hai. Ila mimi lengo langu ni kukusaidia. Kwa mara ya pili, naomba unifuate.
Ah, jirani.
Hey, mambo mzima za kwako?
Safi mzima. Safi kwema.
Kwema za siku za Arusha bwana.
Ah, uko kwema. Nimeingia jana tu usiku. Nilivyofika tu nikaambiwa kama kulitokea msiba hapa mtaani kwetu. Lakini huu msiba una mauzauza kama yote. Shida ni nini kwani?
Ni kweli jirani, kama ulivyosikia. Msiba ulitokea. Maiti ililetwa kama kawaida pale nyumbani, ikaagwa vizuri tu.
Ndiyo.
Ulivyofika muda wa kwenda kuzika, ndugu yangu, cha kushangaza jeneza jepesi.
We. Ha? Ikawaje sasa?
Bwana we, ya unavyojiuliza wewe ndio jinsi ambavyo tulikuwa tunajiuliza pale, kwa sababu ilivyofika ule muda wa kwenda kuzika, jeneza jepesi jepesi, umeelewa? Walivyofunua lile jeneza hamna kitu chochote,
Hi! Odemba ndani mle kwenye jeneza hayumo.
haipo, imepotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Sasa ndugu zake walifanya nini?
Ndugu yangu, tulibaki tunastaajabu, familia nzima ilibaki na staajabu. Cha ajabu na cha kushangaza, jioni mimi nilionana naye na nikaongea naye, alikuwa amevaa shuka jeupe.
Ha!
Shuka jeupe?
Ndiyo.
Kwa hali tu ya kawaida mtu kivaa shuka jeupe labda mazingira ya nyumbani. Sasa wewe uliona naye wapi, uswahilini ama nyumbani kwake?
Yaani ilikuwa tu uswahilini.
Kimaisha tu ya kawaida binadamu akivaa shuka jeupe, kweli shuka jeupe kavaa alafu uswahilini?
Kiukweli mimi mwenyewe nilishangaa sana ndugu yangu kumuona katika hali ile.
Isije kuta huu mtaa wameshaanza mambo ya kishirikina sasa. Huu sio ushirikina kweli huu?
Hapo hapo. Hizo ni nguvu za giza ndugu yangu. Sio kitu cha kawaida kabisa hicho. Mimi nilivyosikia sijaamini kwa macho yangu, ikabidi niende msibani nikashuhudie mwenyewe.
Ila sasa kama huu mtaa ushaanza kuwa na wachawi, tumekwisha sasa.
Bwana we. Yaani ile familia ile ishaanza ushirikina.
Eti? Kweli kazi ipo. Basi sawa jirani, mimi nikushukuru. Nilikuwa nafika hapo juu, wacha niende afu tutaonana.
Aya, tutaonana.
Odemba, toka hapo, jeshi linapita.
Mama, umewezaje kunitoa hapa na kunileta hapa ghafla?
Wewe haipasi kujua,
Sawa, lakini umesema jeshi. Mbona hilo jeshi mimi silioni? Ni jeshi gani hilo?
hilo ni jeshi la wafu. Wewe haipasi kujua.
Jeshi la wafu?
Ndiyo, nifate.
Kulila oh, kulila kuyanabe, ozeba kuyanabe, ozeba kulila, ozeba kulila, ozeba kuyandabe, ozeba kuyandabe, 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 ozeba kulila, ozeba kulila, ozeba kuyandabe.